Mwenyekiti wa maendeleo ya wanaume Nderitu Njoka alifika katika hoteli moja mjini Nyeri na mbuzi wawili Beast na Beetle ambao walidhihirisha ukaidi waziwazi tokea kuwasili kwao kwenye mkutano na wanahabari. Hata hivyo, mwenyekiti wa maendeleo ya wanaume hakukata tamaa nao. Aliwaburura akiwa amebebea lishe yao. Mbuzi hawa ni zawadi ya kuwatunuku Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kwa vita dhidi ya pombe haramu nchini. Mbali na kumpa kongole Rais Uhuru kwa kutounga mkono Rais Obama katika swala la ndoa za jinsia moja.
Women are happy. I'm telling you, men are back to work. Men are back to work in the bedroom. Men are back to work because there is no more that bad, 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 bad alcohol, that bad, bad nini. Hiyo pombe ambayo ilikuwa inafanya hata wanaume waregarege.
Ghafla bin vu, Beast akakurupuka
We, shika buzi, shika buzi, shika, we, shika ile.
na kumshirikisha bingwa mtetezi wa haki za kinakaka katika sarakasi za mbio za paka na panya. Mbio hizo ziliendelea kwa muda kabla ya kufikia ukingoni.
It has the speed of the beast.
Kama adhabu, akatengwa kutoka meza ya waheshimiwa na kufungwa kwenye mti mbali na mkutano. Hotuba ikaendelea baada ya ubabe dume huo.
When the president stood firmly, when he was asked by the media about gay rights and whatever, and he stood firm and said, that is not an issue here in Kenya.
Licha ya kupewa kibarua kigumu na Beast na Beetle, Bwana Njoka anashikilia kuwa wakaidi hawa watapokelewa vyema na rais na naibu wake.
The president will receive us and will even organize how we are going to meet him and give him the beast and the beetle for enjoyment.
Ni muhimu ni kujulisha kuwa mbuzi hawa wawili ni wa kiume.
Sisi ni Waafrika na Kiafrika huwezi chukua mbuzi ambaye ni ya kuzaa.
Eunice Omolo, QTV.